Wapenzi watazamaji, mambo vipi? Unajibu hapa ni mwendo wa mtoko tu, au ni mwendo wa kuwakela hawa simbilisi, au ni mwendo wa kuwakela hawa watoto wa Mo? Ngoja kwanza tupate kidogo matangazo kutoka kwa wadhamini. Twende vimacho wanangu, vimacho wana Yanga jamani, vimacho jezi mpya jamani, vimacho twende vimacho jamani, vimacho jezi mpya jamani, vimacho. Hapa makolo yamekaa yananiangalia hivi, yanasema hawa Yanga mbona ametoa jezi kali sana, sisi tutawafikia lini? Makolo, wala hata msijali, wala hata msijali, mje mjifunze kwa Yanga, mje mjifunze. Karibuni pale Jangwani, mtajifunza kutoa jezi kali kama hizi. Wapenzi watazamaji, ngoja niwaambie kitu kimoja, hizi jezi ni nzuri vibaya vibaya mno, hauwezi kujua kama hujanunua. Mimi zote tatu ninazo, zote tatu ninazo. Naanza kwanza kukupa advantage. Chuma hiki hapa mmekiona wenyewe, nimekivaa, nimeenda kukichukua pale Jangwani mwenyewe, nimeenda kujitolea hela mwenyewe. Mungu Baba, asante. Chuma hiki hapa mmekiona, halafu mtaniambia ipi ambayo imenipendeza. Komenti zianze kudondoka hapo chini. Haya, chuma cha kwanza hiki hapa. Hiki hapa navaa mtaani kwa kuwakela makolo wakiwa wanapita pita na vai hapa kwa keleke. Sisi Yanga tunazindua mtoko. Yaani hii jezi unaweza ukaona kolo linashabikia kolo, alafu linakuja kuinunua hii jezi ya Yanga livae kwa sababu hii jezi ni nzuri. Chuma hiki hapa, mnasemaje hapo watoto wa Jangwani? Twende vimacho wanangu, vimacho. Ai vimacho wanangu, vimacho. Wana Yanga jamani, vimacho. Kuna vikolo vinaumia vibaya mno. Chuma hiki hapa hiki. Tulia hapo baba, tulia hapo. Haya sasa tunakuja na chuma hiki hapa, hii black. Kunguru, rangi nyeusi, rangi ya wanaume tunayoipendaga sisi wanaume ambao hatuogagi mara kwa mara. Chuma hiki hapa, mnaniona nilivyopendeza kwanza wana Yanga. Wewe hautamani kununua jezi ya Yanga? Sawa, wewe ni kolo, hautamani kuvaa uzi mkali kama huu? Hautamani? Acha kuvaa vijola huko Simbilisini, huko Lozidadi, huko njoo Jangwani huko uvae vitu vimenyoka, vitu havina dhambi, vitu vimetulia. Halafu kwenye jezi hapa naombeni mniambie hii inamaanisha nini? Sasa wanayanga, tunakwenda kwenye jezi ya tatu. Twende vimacho wanangu, vimacho. Ai vimacho jamani, vimacho. Wana Yanga jamani, vimacho. Unanunua jezi ya Yanga, ya Simba unapewa bure. Unanunua ya Yanga, ya Simba unapewa bure. Chuma hiki hapo kimetulia. Nimeenda kutoa pesa pale Jangwani jamani. Hebu nipongezeni kwanza wana Yanga. Kumiliki jezi za Yanga sio mchezo. Yaani kama we ni Yanga na unamiliki jezi za Yanga, inatakiwa unajua hata kidogo kumfu, kwa sababu mashabiki wa Simba wanaweza wakaja kakuteka, wakachukua jezi za Yanga, wakaenda kuuza wapate pesa. Kwa sababu jezi za Yanga hizi kuzimiliki inatakiwa uwe, yani oya, hizi kuzimiliki jezi za Yanga ni mtiti, ni mtiti. Kwa hiyo mimi hapa naombeni serikali mnipe ulinzi. Serikali naomba mnipe ulinzi kwa kumiliki hizi jezi za Yanga, kwa sababu naogopa makolo asije kaziiba hizi jezi zangu. Naogopa mimi, serikali naombeni ulinzi. Namiliki jezi tatu. Njano, kijani, blue, nyeusi, zote tatu niko nazo hizi hapa, nazimiliki jezi zote tatu hizi hapa hizi. Polisi naombeni ulinzi, makolo asije akaja kuniteka mimi mtoto wa watu. Naogopa makolo asije kuja kuniteka. Polisi naombeni ulinzi. Haya sasa wana Yanga, tunaingia kwenye chuma hiki hapa hiki. Hatunaga mpinzani kwenye hiki kipengele wana Yanga, kila mwaka makolo tunawapiga bao. Haya sasa wana Yanga, semeni wenyewe, sipati mke bure hapa, sipati mke. Haya, wewe kama unanipenda, ni wewe kama ni mwanamke unanipenda na unaangalia hii video hauna mume, haya njoo. Unaona chuma hicho nikimpelekea baba mkwe anachukua, anasema mtoto chukua mke wako bure. Haya wana Yanga, halafu kuna kitu cha kipekee sana katika hii jezi. Kuna kitu cha kipekee sana hiki hapa.
Hiki hapa. Hiki hapa. Hiki hapa. Angalia. Kuna namba 8 3 25. Unajua hiki kinamaanisha nini? Unajua hiki kinamaanisha nini? Siku ambayo Makolo alitukimbia ile siku. Hii hapa tunawakela. Tunaendelea kuwakela hadi kwenye mitoko tunabandika, tunabandika kila sehemu. Makolo ni mwendo kuwapelekea moto. Yaani mpaka waseme, unaambiwa hivi. Ukivaa jezi ya Yanga tu, yani ukimiliki jezi ya Yanga, unaweza ukaenda ukweni, baba mkwe wako akachanganyikiwa akakwambia, "Hey, kijana, unamiliki jezi ya Yanga? Basi mimi mke nakupa bure. Kwa sababu unamiliki jezi ya Yanga, mimi mke nakupa bure." Jamani, Yanga ni raha jamani, twende vimacho wanangu, vimacho. Ai vimacho jamani, vimacho. Kama unaumia chomoa. Na ninasema hivi, sisi Yanga ndo tumezindua jezi. Haya, tunasubiri Makolo wazindue vijora, tena vijora vya Bukujelo au vijora vya Mama Ashura.